Budget proposal ya kwanza ile tunasema kama Kenya Kwanza, shilingi bilioni 50, 50 billion shillings tutaweka, muache kufuliza, muletewe pesa, mfanye biashara na pesa ya serikali. Iko shida na hiyo? Sasa Kanini atatukasirikia nini? Ile ingine tumewaambia, si walisema wanataka tuweke pesa kwa county government, kwa BBI? Tukawaambia kwa upole, you don't have to amend the constitution to increase the shareable revenue going to our county governments. Ndio tumewaambia in this budget year, this year's budget proposals, tunataka 35% iwekwe iende kwa serikali za county, au sio? Ili governor wa Embu awe na pesa ya kutosha, ama namna gani? La mwisho, walituambia wanataka tupambane na ufisadi. And we want to tell them from Embu today, we are so serious in the fight against corruption that we want to strengthen our institutions, our National Police Service, to be able to have the resources and to have the means to fight corruption. We want to empower our judiciary to be able to fight corruption. And by doing so, this year's budget proposals, we have also proposals that we will make sure we operationalize the Judiciary Fund as a policy recommendation and allocate more resources to our judiciary. We shall also operationalize an accounting officer for the National Police Service to ensure that our National Police Service is not only independent in their actions, but they are also independent financially. Ili hawa askari mnasikia, si hawa maaskari ni mandugu zetu? Hata angalau walipewa uniform inakaa kama ya Kenya Power. Si ni mzuri tuwarudishie ile uniform yao ya zamani yakae kama ni polisi? Na nimewaambia tarehe 9 tukipiga kura, polisi watatoa hii uniform ya Kenya Power, warudishe Kenya Power, warudishe ile uniform yao ya zamani. Ile mishahara polisi waliona nyongeza ya mshahara mara ya mwisho Mwai Kibaki akiwa kwa kiti. Mwaka huu kwa budget proposals we shall put 10 billion shillings to make sure polisi pia ni Wakenya, wameongezewa mishahara na wako na pesa ya kutosha ya kulinda usalama wa kila Mkenya. Kuna shida hapo? Ndio tunaambia mandugu zetu, mkikosa plan, mkikosa mpango, wacheni makasiriko. We are only making proposals of what we intend to do when we take over government as Kenya Kwanza, serikali ya mahasla itakayoshughulikia mahasla, na nyinyi mshughulikie watu wa Fuliza na mambo yenyu.